Unajiangalia angalia.
Ah, mwanangu.
Eh.
Uchebe.
Unajua kim? Eti huu nao ni uchebe.
Uba.
Huu.
Yaani huo ni uchebe huu?
Sasa nini hiyo?
Uchebe sijui.
Uchebe huu.
Sasa
Ndevu nyingi hela una.
lakini hizi ni dalili mojawapo. Kwa hiyo yani kuwa na ndevu ambazo zinaziona kama hizi hapa. Hiki sio kigezo mwanangu. Lakini hizi ni dalili nzuri.
Ndevu wewe nini?
Mwanaume, sifa ya mwanaume kwanza ni kuwa na ndevu. Kitu cha kwanza
Hapana.
Hebu naomba.
na mimi nikwambie.
Wewe Gibson, hebu nipe kiuto.
Yeah.
Ige bana.
Asusubiri. Haya.
Ndio inabidi tupunguze kipimo, la sivyo tutachemka.
Hata hivyo nimejibalance hapa. Wewe utafikiri zingenitolea hata faida yenyewe ningeiona. Singeona chochote hapa. Tayari hapo nishazihesabu, nishajua hela ziko shilingi.
Ashajihesabu tayari.
Ila hapa nimerundika.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri. Mandazi shilingi ngapi?
Ah, ndazi moja 200. Funge mangapi?
Naomba mnifungie ya buku.
1000.
Eh.
Alivyokuandalia karibu ukae basi.
Hapana, asante.
Hiyo gazeti linatosha.
Yaani, tuenda kuchukua hapo kwa Majuma. Alikuwa hajafungua. Tutambalansi. Dada tusamee, gazeti kenyewe kadogo, maduka si unajua tena hayajafunguliwa.
Haina shida. Na chai?
Ha, na chai karibu ukae.
Hapana dada, sikai. Asante.
Shoga yangu, sasa utabebea wapi?
Vipi tena?
Jamani, nimesahau nahisi mezani ninapokuja nikajua nimeweka humu.
Tunafanyaje sasa?
Naomba niamini, niazimeni chombo. Maana nyumbani sio mbali, ni hapo tu.
Ah, dada, vikombe vyenyewe hamna, kibaki tu kimoja.
Hapana.
Ila bado tunasubiria mteja akija ndio tutamwekea hicho hicho.
Naombeni mnisaidie, sikai mbali, nakaa hapo tu jirani. Naombeni jamani.
Ni hapo. Kama ni hapo kachukue kikombe uje uchukue, utatukuta hapa.
Dakika moja tunawaletea.
Mimi sio kama hao.
Maana sisi wenyewe vikombe hamna. Na hatuna historia ya kuazimisha wateja. Ukimwazimisha anaondoka nacho.
Naombeni mniamini basi. Nawaletea sasa hivi.
Dada. Mbona hapa vikombe hamna? Na mteja akifika tutampa kwenye nini?
Yaani dakika moja tu nawaletea nyumbani, wana sio mbali.
Dada,
Dada, umesema nyumbani sio mbali, kachukue urudi.
nawaletea.
Jamani, tena nitoke niende, nitoke niende jamani. Naombeni please, naombeni. Nawaletea sasa hivi, naweka tu kwenye sufuria afu nawaletea kikombe chenu.
Wewe mwanangu wewe ni handsome. Sasa basi tu yani wanawake tu kukataa ule.
Matunzo, shida matunzo.
Sasa huyu mshikaji anakataliwa na wanawake ana gundu.
Shida hela. Yuko wapi? Hela yenu mwanangu ona tabu.
Msinikumbushe haya mambo. Naweza nikajinyonga kwanza.
Hapana, sina hasira mbaya sana.
Ah, hapana.
Na hasira za ovyo, yaani mimi ana hasira mbaya. Kwa hiyo msinikumbushe haya mambo. Unajua?
Aya, nikwambie kitu. Amna. Maisha ndio jinsi yalivyo. Unaweza ukayapatia kirahisi hivyo. Kila kizuri kina prosesi zake, kina mipangilio yake, kina njia zake, kina ugumu wake. Ili uone raha ya matunda ni lazima kwanza uumie. Kwa baada ya maumivu ni furaha. Si kama unaelewa.
Dada, kwenye hiyo ofisi yetu, yaani hatuna kawaida ya kuazimisha vitu. Hasa sasa wewe ni siku ya kwanza hatukufahamu umetokea wapi. Unatuelekeza tu hapa ila siku tu hapa hapafahamu. Hata mbele ninavyoongea mwenyewe unaniona nimeshikwa na kigugumizi, yaani sikufahamu kabisa.
Nyumbani sio mbali, ni hapo tu jamani. Kikombe hicho tena cha plastiki. Kingekuwa cha udongo, si mngelikuwa mnanifuata nyuma.
Hey, huko nafika mbali. Vikombe vyetu sio vya udongo.
Jamani.
Umekiona karibu na dharau. Kwa hiyo cha plastiki kingekuwa cha udongo, kaleta cha udongo tukuwekee chai. Inaonekana wewe ni jeuri.
Ingekuwa dhahabu. Si mngenishikia kisu mpaka nyumbani.
Wewe dada wewe. Tumesema vikombe havitoshi jamani. Kwa nini ugomvi? Nenda kachukue mamoja tuje tukwekee chai.
Naombeni mnisaidie basi, msiwe mna roho mbaya hivyo. Mnaloka kunguni jamani.
Naona wewe dada hujaja kununua maandazi, ni una lako jambo.
Yaani nimetoka kote nimeruka mandazi nimekuja kuwaungisha nyie hapa.
Alafu kaka kajeuri. Kwanza kauli zako hatukupi.
Alafu mnaninyima cha kubebea chai.
Nenda hatukupi. Tumeshagoma.
Basi nipeni hela yangu, chukueni mandazi yenu.
Ele hata mwenzangu tena ila pesa hairudi.
Ila hela irudi.
Waka shika, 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 shika.
Aha, jeuri.
Shikeni, nipeni hela yangu, nipeni hela yangu.
Na hela
We dada hapa tu ile kama vipi unajipotezea tu muda hapa unaweza ukaondoka. Wewe usifanye jeuri.
Nipeni hela yangu.
Wewe unajifanya jeuri.
Nipeni hela yangu niwape mandazi yenu.
hela hatutoi. Hapa naonekana kashai.
Naondoka na lezi.
Nakuelewa.
Maisha huanza chini. Maisha yanaanza mdogo mdogo, anaanza kupanda.
Ila mwanangu mimi kusema kweli, katika hizi kazi yule mzee waga namkumbuka mara nyingi sana.
Achana naye.
Ah?
Mzee gani huyu?
Mzee fulani hivi yule. Mtangazaji naye pale.
Na niwaambie kitu kimoja. Unajua hii biashara ni nzuri sana. Hii biashara tayari tumeshaizoea na watu wameshatuzoea. Kwa mpaka hapa tumeshatengeneza jina.
Lakini kweli
Umeelewa? Kwa tusije tukaiacha hata siku moja. Tupambane mpaka tone la mwisho, tunahakikisha mpaka tone la mwisho. Komaza. Ngingi.
Kaza msuli.
jikaza, lakini
Ndio wanaume kukaza msuli. Si wanaume wanakuwa wanatembea tembea tu barabarani, una kazi ya kufanya. Bora sisi.
Jamani, kesho Jumatatu. Jilamba kama kawaida.
Kuingia juu. Haina shida.
Tutaenda, lakini sema hii siku ya leo tumekaa kaa mwanangu, lakini hatuna hata msosi ndani mwanangu.
Si kwa nini tusinge tu tukanunua hata kideko kimoja cha unga, tukanunua na vidagaa vyetu vya jero, mafuta ya 300 fresh.
Hey, maisha yanasonga.
Ila mimi nilikuwa na wazo kuanzia kesho jamani, kama tukipata hela ni bora tununue unga mwingi tuweke tu ndani. Sasa umeona kwa mfano leo hatujaingia, alafu tumeishiwa chakula, hela ndio hivyo.
Jamaa anaongea bonge la pointi. Anaongea bonge la pointi.
Ameotea.
Kaongea maneno yenye imara.
Fanya hivyo.
Mimi nilichokuwa nakifikiria.
Kweli kaka.
Au basi.
Basi sasa umewaza nini?
Nani mimi? Mambo ni mengi.
Sasa mnaenda? Mnaenda? Nyinyi mnaenda? Naona mnanyanyuka mmoja mmoja hapa. Mnaenda?
Sisi tunakaje muda mrefu wa sehemu moja damu zina nani?
Mimi nakaa hapa hapa.
Mimi basi niyakoje mara moja. Maana
Mimi mtanikuta hapa, mimi siondoki. Tembea rafiki. Odi odi.
Wenyewe.
Karibu.
Karibuni. Asante sana.
Mara.
Asante.
Karibuni. Asante sana. Karibu nani?
Mzee, sisi ndani hatuingii, tuko na biashara zetu hapa tunaziuza.
Mzee.
Karibu, ndio maana tumepitia hapa. Kwanza kabisa tunakukaribisha dawa zetu hizi ambazo tunazo dawa za aina mbalimbali kutokana na kile ambacho utakisikia kama kinachokuuma wewe katika mwili wako au kinachokusumbua katika mwili wako. Basi dawa hapo utaipata. Cha kwanza kabisa tuna dawa ya mafuta au kitambi, kupunguza kitambi, yani mafuta yamejaa mwilini, basi dawa hii hapa inakutibu vizuri kabisa tena ndani ya muda mfupi.
Vijana.
Na haizuru.
Hivi dawa ya mgongo kuuma da.
Ipo, Ipo.
Ipo. Hii dawa ni mahususi kwa ajili ya mgongo, mifupa kuuma kuanzia hapa kwenye kiuno, maeneo haya mpaka hapa kwenye shingo.
Hapa.
Ehe. Kwa hiyo unakuta unajisikia maumivu makali wakati unajinyonga hivi au unashinda kuinama au muda mwingine wakati wa kukaa au kutembea. Kwa hii dawa inaweza kukusaidia babangu. Karibu sana.
Karibu mzee.
Nashukuru sana.
Ndio.
Karibu, karibu.
Lakini pia tuna dawa hii hapa. Hii dawa ni kwa ajili ya miguu kuuma, miguu kuwaka moto, kujisikia ganzi, labda kushindwa kusimama kwa muda mrefu.
Subiri, subiri. Mama Mwalimu.
Unajua mjukuu wangu?
Ndio.
Nataka nikusimulie kitu kimoja.
Ndafurahi sana mzee.
Unajua wakati nikiwa kijana kama wewe,
Ndio.
sikuwahi kufikiri kwamba nitakuja kuwa mzee.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni akili ya utoto.
Ndio mzee.
Lakini sasa nimekuja kugundua tofauti.
Ya utoto na utu uzima.
Ya. Nami nimefurahi sana kuona mjukuu wangu unajifanyia shughuli zako.
Ni kweli mzee.
Kwa hiyo kinachotakiwa mjukuu wangu,
Ndio. Ndio.
fanya kazi ukiwa bado kijana, andaa maisha yako ukiwa bado kijana, ili ukifika kuwa umri kama wa kwangu, maisha yako yawe safi super.
Sawa. Ndio. Sawa mzee.
Naelewa?
Ndio.
Ya. Hayo ndio maisha yanayotakiwa. Nimefurahi sana kukuona unafanya shughuli zako. Kaza, usilegee.
Asante. Asante sana.
Mama Marini,
Abe mume wangu.
njoo. Hii dawa inamuhusu mke wangu na ndio maana nimemuita.
Okay, sawa.
Anasumbuliwa sana miguu.
Mume wangu, mbona walishisha wageni nje?
Ah, asante mama.
Bwana biashara, nimeona hii dawa inakuhusu.
Ana shida miguu. Shida ya miguu.
Pole basi, pole pole. Pole sana.
Asante wanangu.
Pole sana.
Ehe.
Ah, mama. Baba ametuambia kwamba una tatizo la miguu kuuma. Kwa hiyo kama miguu inauma mama, inakusumbua. Unashindwa kusimama kwa muda mrefu. Muda mwingi unapenda kukaa. Basi hii dawa mama inakusaidia. Hasa kwenye hivi vifundo, eneo la kinena kama hii kupitia hii mapaja mpaka huko. Unakuta inauma, si ndio? Si ndio hivyo kwako?
Sana.
Basi hiyo dawa mama inakusaidia na unapona kwa muda mfupi kabisa. Na dalili zake baada tu ya kuitumia, baada ya masaa mawili matatu mbele, kuna dalili utaanza kuziona. Kwa hiyo hiyo mama kabisa nitakusaidia kwa kweli.
Na haina madhara.
Hivi inaweza katibu, maana maumivu yake napata kuanzia kiunoni hivi hivi kushuka huko chini.
Ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo inaweza kusaidia.
Basi hiyo ni nzuri.
Nzuri mama, nzuri kabisa kabisa.
Sasa kama Mungu ameniona wanangu, mmejuaje?
Sisi ni wafanyabiashara.
Asanteni sana wanangu kwa kunijua.
Sisi ni wafanyabiashara, lazima tujue.
Tunapita nyumba hadi nyumba.
Hadi nyumba.
Hii bei gani?
Aha, hii babangu tunauza shilingi 5,500. Hii kwa ajili ya miguu.
Na hii
Hii ni kwa ajili ya mgongo.
Mgongo.
Na hii hapa.
Hii hapa kwa ajili ya kuondoa mafuta mwilini pamoja na kitambi.
Kitambi.
Sababu nakutana kunenepeana ovyo mwili, yani kutokuwa mzito.
Hii hapa tutakuuzia kwa shilingi 7,000.
7.
Ndio.
Okay, jumla shilingi ngapi?
Hapo 5,
Jumla hapo
5,500.
500, 7.
6,000, 13,000, 18,500 baba.
Inakuwa 8,000, 18,500.
Lakini kwa kuwa mmekuwa wateja bora sana kwetu, kwa ukarimu wenu tutauzia shilingi 18,000.
18.
Hiyo 500 tunawatolea.
Napenda sana kazi yenu vijana. Kazi nzuri. Napenda sana vijana mnaopambana kwa staili hii. Unajua kuna vijana wanakaa vichochoroni humo, wanakuwa ni vibaka. Unaona? Hivyo basi nashukuru. Mama, naomba shilingi 3,000 hapo.
Umefeli tena.
Hapa nauli
Shida?
3,000. Asanteni.
Asante baba.
Haina shida.
Kazi yenu njema sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru vijana wangu.
Asante sana mzee.
Asante.
Tunashukuru.
Da.
Eh.
Kijana, hauna kukojoa kitandani?
Naam.
Na babako huyu.
Ah, mama.
Ehe, mwanangu ipo.
Kwa leo hatukuja nayo. Lakini tunakuhakikishia tutakaporudi tena, maana hatutachukua muda mrefu. Tutakuletea, tuna uhakika na hiyo.
Kweli. Maana sisi tunapita mara kwa mara.
Mniletee wanangu, na shida nayo sana sana. Yaani hata kama mtafeliwa nauli, mimi nitawapa.
Haina shida.
Yaani hela yenu nitawapa hata mara mbili yake. Jitahidini sana wanangu.
Haina shida, haina shida.
Nimewapenda sana, yaani ni wapambanaji kwa kweli, mmenifurahisha.
Tunaomba kiacha hata mawasiliano. Ili tutakapopata dawa tunakupigia simu. Naomba niandike. Hii hapa. Hii hapa.
Ya kwangu mwisho 69.
Haina shida.
Vijana.
Naam.
Nadhani basi Nimeona mteta na mama mlichoongea mimi sikielewi. Ila tekelezeni shida yake.
Sawa.
Haina shida. Mke wangu yani kuwa na stress anachotaka kose. Asanteni sana. Karibuni sana.
Asante.
Asante. Haya, nashukuru.
Asante. Ah, muone siku njema.
Kino. Asante. Ah, nilikuwa naenda kazini. Ngoja niwe kazini. Hiyo dawa nitaitumia baadaye.
Ah, sawa.
Tunalinda vibarua vya watu, au sio? Haya mke wangu. Pole. Pole baby. Haya, asante. Baadaye.
Bamoli.
Mke wangu.
Ah, kazi njema mimi.
Haya, nashukuru. Chochote, usipende chochote.
Ah, da.
Oa mwanangu, nimechelewa mwanangu, samahani.
Dogo unazingua naye.
Sasa nazingua vipi mwanangu, ndo nimeshaingia hivyo sasa.
Wewe nilikupanga toka muda mrefu mwanangu, tuwai mazingira alafu ndio hivyo yani.
Bado poa mwanangu, nisamee, nisamee mwanangu.
Sema bwana bwana.
Baridi.
Kama
Sema nini mwanangu? Wakati unanichekishia mwanangu, uliniambia kuna matatizo. Kuna matatizo gani?